Bondia Conor Benn amekiri kwamba alifeli mara mbili katika majaribio ya kupimwa dawa zilizokatazwa michezoni mnamo Julai pamoja na Septemba kabla ya pambano lake dhidi ya Chris Eubank Jr. kughairishwa. Ilifichuliwa siku chache kabla ya pambano lake lililokuwa tayari kufanyika kati yake na Benn mnamo Oktoba 8, lakini matokeo mabaya ya kiuchunguzi ya kufuatilia kiasi cha dawa zilizokatazwa michezoni yalijitokeza katika mojawapo ya vipimo vya Benn kwa chama cha hiari cha kupambana na madawa ya kulevya VADA. Kwa hakika sasa Benn amefichua kwamba kiasi cha dawa za uzazi, yani dawa za kuzuia kushika mimba na kuongeza nguvu katika tendo la ndoa, na dawa zilizokatazwa katika michezo zilipatikana katika mkojo wake, na hiyo inatokana na vipimo vya VADA vilivyotolewa Julai 25 na Septemba 1. Alifichua hivyo. Benn na timu yake wanasema kwamba nilipewa taarifa ya kufeli kwa vipimo vyangu vya afya kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi Julai, na nikafikiri labda pengine wamekosea. Niliwaza pengine hili litafika mwisho, lakini bado tukajaribu kufanya hivyo, tukapiga hatua nyingine mbele kwenda katika vipimo vingine, lakini jinsi majibu yalivyotoka kwa mara nyingine yaliniathiri sana. Hatia yangu ilithibitishwa kwamba vipimo hivyo majibu yalikuwa kama yale, na ikabidi iwe hivyo. Nimefeli vipimo hivyo ambavyo watu wanavizungumzia, lakini nimefaulu majaribio mengine ya ndani ya nje ya kambi. Lakini mimi nimekuwa professional kwa miaka 7 sasa na sikuwahi kufeli vipimo vyangu vya afya. Siku ya Jumatano, Conor Benn aliachilia leseni yake ya ndondi ya Uingereza baada ya kikao chake kusikilizwa Oktoba 21, ambapo ilithibitisha hivyo baada ya madai hayo kutolewa kwa bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza. Hata hivyo, Benn alikosoa utaratibu akisema kwamba ni utaratibu usio wa haki na upendeleo kutoka kwa bodi hiyo ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza, na anasema kwamba madai ya utovu wa nidhamu hayakuhusiana na majaribio yake ya dawa zilizokatazwa michezoni alizofeli kuelekea katika pambano lake hilo dhidi ya Eubank Jr. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekifichua bondia Conor Benn akithibitisha kwamba alifeli katika vipimo mara mbili vya dawa zilizokatazwa michezoni kabla ya pambano lake na Chris Eubank Jr. kuahirishwa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news TZ au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika mitandao yetu ya Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau TikTok. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika message na kuona jinsi gani unaweza kutangaza nasi katika YouTube channel ya 1news TZ. Tuachie mawasiliano yako, tutawasiliana na wewe na kukuwekea tangazo lako hapa katika YouTube channel na katika peji zetu za Facebook, Instagram na TikTok za 1news TZ.